Comment nyingi, watu wanauliza maswali na maswali ambayo wanaouliza wanaulizia tatizo la bawasiri, bawasiri, bawasiri. Sasa kumjibu mtu mmoja mmoja huwa inakuwa ngumu kidogo. Sasa naona bora nichukue fursa hii kwa ajili ya kuweza kutoa darasa hilo, ili mradi kwamba kila mmoja mwenye kuwa na changamoto hiyo basi aweze kujua namna gani ya kuweza kujisaidia. Bawasiri ni tatizo ambalo linapata kila mtu, yani linampata kila mtu, aidha awe mwanamume au mwanamke, linampata kila mtu. Na bawasiri ni matokeo ya njia ya haja kubwa kupata uvimbe ama kutokwa na kitu kama kidole. Na tunazungumzia bawasiri ni aina mbili hiyo ya bawasiri, iko ya ndani na ya nje, ambayo wanaita internal hemorrhoid na external hemorrhoid. Kwa hiyo bawasiri za nje na ndani mara nyingi inampata mtu yoyote, aidha mwanamke au mwanamume. Sasa mara nyingi wanawake inawapata sana kipindi wanapojifungua, na wanaume inawezekana wanaweza wakapata wakati wowote pale tu wanapopata haja kubwa kwa shida. Sasa hii inaweza ikatokea ikamtokea hata mtoto, na bahati mbaya watoto nayo wanaweza kaingia kwenye hiyo changamoto. Sasa ni mara nyingi tunatoa ushauri kwamba wale wengi ambao wenye kupatwa na kadhia hiyo, tunashauri sana watu waache kutumia vitu vya ngano, kama vile chapati, mkate, andazi, lakini vile vile kwenye upande wa nini, maharage yaliyolala, yani tuseme kiporo, tunashauri sana wasiwe wanatumia kwa sababu kupata choo kilichokuwa kigumu ama kupata choo kwa shida ni matokeo ya mzunguko, matokeo ya digestion system kuto kwenda vizuri. Sasa hii tukiwaziwia hivi vitu, maanake inasaidia mmeng'enyo unakuwa unafanya vizuri. Sasa kitu gani tunawasaidia? Yaani tunawasaidieje hawa watu? Kuna mimea ambayo mara nyingi huwa tunaizungumzia mara kwa mara. Lakini leo nataka nizungumzie mmea wa aina nyingine ambao nao ni mzuri sana kwenye swala zima kutibu hii tatizo la bawasiri. Unapokumbwa na tatizo hilo, wenzetu hospitali huwa wanafanya upasuaji, lakini kwetu sisi unatumia hii mimea, unachukua muda mrefu, unatumia product zetu kwa kipindi cha mwezi mmoja na nusu mpaka miezi miwili, unakuwa salama kabisa, hiyo tatizo inakuwa hamna kabisa. Na bahati nzuri kwenye upande wa tiba ya mimea tunatibu tatizo, lakini tunatibu na viashiria, maana yake kwamba ukipona unapona jumla. Sasa tumezungumzia kwamba kuna mimea ambayo tunataka tuizungumzie leo. Mmea tunataka tuzungumzie leo, tunataka tuzungumzie aloe vera. Aloe vera sio peke yake, na tunachanganya hii aloe vera. Tunachukua aloe vera, tunakata vipande vidogo vidogo, vipande vidogo vidogo kama vipande majani kama tatu au manne, tunakata vipande vidogo vidogo, tunaloweka ama tunachemsha. Lakini ukiloweka inakuwa ni mzuri zaidi, na hata kuchemsha pia inakuwa ni mzuri, lakini kuchemsha usichukue muda mrefu sana. Kisha unakunywa kikombe kimoja asubuhi na jioni. Hiyo ni hatua ya kwanza. Wakati unaendelea kunywa, kutokana na haya mapande ya aloe vera, unachukua aloe vera nyingine unakata katikati, yani unaikata ile ganda katikati, unatoa ile ute wa katikati ile, unaweka kwenye bakuli, unaweka na mafuta ya nyonyo, unalainisha vizuri, yani unasaga vizuri mpaka inakuwa laini kabisa. Unapaka ile sehemu ambayo iliyovimba, sehemu ile ya haja kubwa. Hili zoezi unaifanya usiku, yani unapaka usiku tu na asubuhi unakuwa upaki. Kwa hiyo unaweza ukapaka au na baada ya kupaka unaweza ukachukua kitambaa safi ukabandika ile sehemu ukiwa umeweka hii mchanganyiko wa mafuta ya nyonyo pamoja na hii ute wa aloe vera, unabandika ile sehemu na unafanya usiku kwa sababu unaweka usiku kwa sababu usiku hakuna pilika pilika, mpaka asubuhi unatoa, unaendelea na kujisafisha na unaendelea kunywa ile aloe vera ambayo umeichemsha. Hii zoezi tutaipiga kwa muda ya wiki 6 ama miezi miwili, na hakika utaona kuna mabadiliko makubwa. Hii ni huduma ambayo tunaona bora kila mmoja awe anaifahamu, na akiona ametumia mara ya kwanza, akiona mabadiliko yanapatikana, akiendelea kidogo, basi ndio wakati wako wa kuweza kutupigia na tutakupa huduma sahihi ambayo inawezekana kabisa tukamaliza hilo tatizo kabisa. Basi jua wazi kwamba mimi ni mtaalamu wa tiba ya mimea, mtaalamu wa tiba ya mimea kutibu magonjwa ya binadamu. Kama una changamoto yoyote unaweza ukanipigia. Namba yangu naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 na 600. Hiyo ndio namba yangu. Na kama unahitaji kufika ofisini kwangu, mimi napatikana Dar es Salaam, maeneo ya Ukonga ndiko nakopatikana. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa.
Kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto inayokusumbua. Siku njema, bye bye.